Ilikuwa ibada ya Jumapili kama hii, imeisha. Tulikuwa tuko ile gorofa ya chini hapo, imeisha ibada, ilikuwa upande ule chini kabisa. Nikapanda juu kwenye ile gorofa ya chini, kulikuwa na malinyi board, watu wanafunga ili wamwage gorofa. Likanijia wazo, kachukue fomu ya kuwa mbunge. Tumemaliza ibada kama hii, na kama mnakumbuka vizuri, mpaka siku mimi nafunga kampeni, nimemaliza kuhubiri hapa kanisani Jumapili, nikaelekea Bunju kwenye kufunga kampeni. Kumtumikia kwangu mimi hakujachakachuliwa na kuchukua fomu, ndiyo kumenolewa na kuchukua fomu. Na watu waliokuwa wanasema sasa Gwajima kaingia kwenye mambo ya ubunge na siasa ataweza, sasa hivi ndio moto chini hapo, ndio moto chini hapo. Kuingia kwenye siasa ukiwa mtumishi wa Mungu ni kupanua huduma. Badala ya kuwapa watu neno la Mungu liwape mawazo ya kuanza biashara, unawapa na maji, unawapa na umeme, unawapa na nyumba, unawapa na hospitali. Ni kupanua huduma. Rafiki yangu, panua huduma, usibaki pale pale. Kama Mungu akikupa wazo la kupanua huduma, panua huduma. Mungu anakuhitaji. Hallelujah. I say hallelujah. Sasa nisikilize mimi. Something is about to happen to your life. Listen to me. As I am talking now, God is inspiring you with the divine thinking. God is inspiring you of something that you never thought before. God does not give American dollars or Japanese yen. God inspires you with the thoughts of a company, thoughts of a business, thoughts of an idea that will bring American dollars. Mungu hakupi dola za Kimarekani. Mungu unapoombewa, unaponena kwa lugha, anakujaza na mawazo, anakujaza na fikra za ufanye biashara gani ili kusudi upate pesa. Yale mawazo usiende kuuliza mtu, ili mradi hayapingi Biblia. Songa mbele. Tatizo lako wewe unapopata mawazo unakwenda kwa mtu eti, yani nilipokuwa kwenye maombi eti nimewaza nianze kuchukua nguruwe Katavi eti niwalete Dar es Salaam. Anakuambia wewe, nguruwe watayeyuka. Nguruwe wana mafuta yale, kuwasafirisha watayeyuka. Kumbe ungeanza, Mungu angeupa akili. Unawapakia Katavi usiku saa 11, unaondoka nao. Ikifika saa 12 umeshafika Tabora, unawashusha. Usiku unawapakia tena. Mungu akikupa wazo, litii kwanza lile wazo, ndiye atakupa na wazo lingine la pili. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Mungu akikupa wazo hakupi mpaka mwisho, anakupa mahala pa kuanzia. Ndiyo maana hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza akasema iwe nuru. Kuna mtu alijua siku ya pili atasema nini? Anasema tu iwe nuru. Anasema jamaa akasema iwe nuru. Kesho atasema nini? Hatujui, tusubiri. Ndivyo Mungu alivyo. Anakupa wazo la kwanza, unalitii, anakupa la pili. Mungu, kwa nini watu maskini? Ni kwa sababu mafundisho tuliyofundishwa sio. Pokea, amen, pokea, amen, pokea, amen. Nimepokea nyumbani. Jumapili naenda kupokea tena. Nyumbani kupokea tena. Nyumbani tena kupokea tena. Umepokea mpaka umekuwa muasi. Mtu anapokea mpaka anakuwa muasi kwa sababu anawaza hivi, hivi kweli kanisani ni kweli, mbona niko vile vile? Kwa sababu hujajua. Ninapokuwa naongea hapa kuna wazo linakuja la biashara. Hilo wazo limetoka kwa Mungu, lifuate. Kuna wazo linakuja la safari, lifuate. Umenielewa eh? Na lazima ujue ni mwana wa Mungu.